Ni kufanya nini? Ni kuvumiliana. Hakuna ligi ambayo hailalamikiwi duniani. Hiyo sio ligi. Tena waamuzi wa Tanzania wanajitahidi sana. Sana. Mimi nawapa kongole sana, wanajitahidi sana. Kwa sababu wanapata mashinikizo makubwa na wanachezesha mpira. Wanatengeneza katika mazingira magumu, lakini na mpira vile vile unachezwa. Yanga watapata wakati mgumu baada ya hiyo tarehe 8. Unajua tu kwamba tarehe 8 wanielewi. Tarehe 8 hii inakuja kivingine, tofauti na zingine ambako wanafikiria. Yeah.
Mchungaji, kuna wanaosema kwamba Clatous Chota Chama pale alipo kwa Yanga hana furaha, hana amani. Ni kweli mchungaji, ili unathibitisha hata wewe kwamba Chama hana raha, anatamani arudi Simba?
Ufalme upo. Ufalme. Ufalme huko Simba alikuwa nao. Yaani wakati huko Simba alikuwa ni mfalme kweli. Na Chama alikuwa na majivuno bwana.
Tumeona ametupia goli 2 jana.
Alikuwa na majivuno. Hiyo hata akitumia magoli 20 bado ufalme ulikuwa Simba. Huko alikoenda hana ufalme wote.
Kwa hiyo kule hana raha kabisa.
Heshima ambayo anaipata Simba, huko Yanga hawezi kumpa heshima hiyo. Hapo heshima kwa Yanga hiyo kitu haipo. Heshima ile ambayo alikuwa nayo Simba sio ile ambayo anaipata kule. Na ndio kitu ambacho anakimisi. Sababu naangalia hata first 11 hayumo. Anaingizwa dakika za lala salama. Ni mtu anaonekana kwamba hata kama hautakuwepo timu itafanya vizuri. Sasa wa nini? Simba kule kwa piga piga ua. Chama ka benchi labda anaumwa. Ah, kwanza Chama ataka benchi bwana.
Sasa Yanga si kikosi kipana.
Ndio hicho ninachokueleza sasa. Ndio kitu ambacho anakumbuka kwamba kule nilikotoka kulikuwa kuna raha. Mpaka familia yake iliko Ndola ilikuwa anajua kwamba wakati iko Simba walikuwa na furaha kuliko sasa hivi alikoenda Yanga. Kwanza hatima Yanga haipo. Hapo nisi pale sajua miezi 6 yule bwana. Sidhani kama baada ya miezi 6 nasi wataachana naye.
Kwa hiyo unamwona Chama anateseka akiwa pale Yanga?
So ukiona watu wanasema kitu fini uongo. Watu ukiona wanazungumza kitu unajua ni kweli. Yule jamaa anateseka, hana raha kama alivyo kwa Simba. Simba kwa mfalme bwana, Chama kwanza kushuka sehemu mwanangu. Watu wenyewe wanamuita Mwamba Lusaka. Ah, we acha. Na alivyokuwa Chiba basi alikuwa anatembea kwa maringo, we acha. Sasa kule Yanga utacheza kwa maringo, kuna kina Pacome, kuna kina Aziz Ki, watu hawakujui kule. Yaani ukafuata ufalme wa watu, ufalme wake kauacha huku. Ufalme uko kule, kule kuna ufalme wapo wakina Azizi. Mwana Azizi mwana kaoa, ameoa harusi imekuwa kama ya kitaifa. Yaani harusi yake tu imekuwa kama ya kitaifa. Aziz Ki. Huyo ndio mfalme sawa Yanga yule. Bado kina Pacome, bado kina Dube. Wale ndio wafalme wa Yanga. Yaani Chama anaonekana kama nani? Kuna kama nani Yanga kule Yanga namuona kama Farid Mussa. Yaani kuna saa watu wanakumbuka hivi yupo kweli? Wanaambia yupo. Wakati Simba first 11 ilikuwa lazima. Hata kama leo ingekuwa Simba ilikuwa anaanza.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanasema ukiwauliza wanakuambia ni wapo tayari hata kama hawachezi uwanjani hata mwaka mzima, wao waendelee kubaki Yanga tu kwa sababu wana enjoy.
Kujifariji. Mpira lazima ucheze. Hamna kitu kizuri kama unacheza huko unalipwa. Yaani unafanya kazi afu unalipwa. Hiyo ndio raha ya mpira. Hiyo ndio raha ya mpira. Yaani unacheza huko unafanyaje? Unalipwa. Lakini unacheza eti unalipwa hela afu ucheze. Hiyo haipo duniani, hamna raha yote. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Chama ameingilia falme za wenzake. Mfalme wa Yanga hapa ni Azizi.
Kwani Aziz Ki.
Kwanza muda wote anatembea na engineer Azizi. Anavoringa. Ah, na juzi kaoa mtoto hapo mashallah, si mchezo.
Hamisa Mobeto.
Yeah, harusi imekuwa kitaifa. Mitandao yote Azizi Azizi. Kwanza mtoto ana nyota kali sana yule mtoto.
Wana.
Aziz Ki. Sasa umekutana na yule binti yule, wana nyota zinang'aa. Watu wamekuja na mabegi ya hela. Mabegi ya hela Aziz Ki. Wengine wanatolea hela huku, wengine wanatolea hela huku. Hapo ndio Chama useme Chama watu wamemsahau kama kuna mtu anaitwa Chama. Yaani Chama na Farid Mussa, afadhali Farid Mussa.
Mchungaji.
Ameingilia ufalme wa watu, watu hawamjui. Ufalme kawacha huku. Kule kuna wafalme wake. Kule ufalme wake kule. Dube huyo anapendwa afunge asifunge. Wako razi wale wanaambiwaga ujue. Tengenezeni mwenzenu afunge. Dube. Hangaikeni huko mpeni afunge. Na ukitoka pale njiani anauliza mbona kumpa mwenzako pasi? Dube anapendwa. Alalalala.
Kwa hiyo Dube
Yaani wana imani naye atafunga tu. Atafunga tu. Huyo sio huyo atafunga tu.
akasema goli 10.
Nakwambia hivi wanampenda Dube. Sasa nikwambie Pacome afunge goli watu na kawaida. Azizi afunge Dube. Unashangilia yake. Watu wanafurahi. Unajua siku wafanya nini yule mtoto? Anapenda, wanampenda sana.
Kabla ya maombi ni
Dube. Dube. Ah, Dube anapendwa bwana. Hata kabla ya maombi. Dube mwambie kitu. Yaani watu wanaopendwa Yanga ni watu hawa.
Awe.
Roho ya wanayanga. Azizi. Yaani yeye acheze, asicheze, acheze mpira mbovu, Azizi akiwepo pale wanayanga wameburudika.
Sikawaloga na nini? Wanampenda kweli kweli Aziz Ki. Hapo ndo mfalme wao sasa yule. Juzi simuona harusi imekuwa kitaifa. Wana Yanga wamekaa kwenye mitandao tu hivi. Azizi anaoa. Wanampenda Azizi. Yanga waambie kitu. Aziz Ki. We acha. Wanampenda yule bwana. Sasa inafikia hatua sasa Aziz Ki naye kwa sababu anajua anapendwa, basi naye anaongeza Kiswahili kidogo pale, basi wanajisikia raha watu wa Yanga. Watu wa Yanga watu wa ajabu wewe usione vile. Kwa Azizi. Yanga nakwambia wanapenda watu wawili. Aziz Ki na Dube. Dube afunge, asifunge. Wanakwambia mjomba wewe acha tu. Dube kuna siku atafunga. Yaani wanampenda. Yaani wanasema kuna siku atafanyaje? Sasa angalia magoli yote anayofunga afu Dube afunge. Wewe una goli alilofunga Dube jana? Watafinga kufunga magoli 5. Walivyoshangilia.
Maana anazungumziwa Chama.
Sijajua ameongea mpaka na mtangazaji sio Azamu. Nasikia Dube, Dube, yaani wanampenda mpaka watangazaji. Sijui nikafanya nini wewe yangu. Yanga watu wanaopendwa hawa. Nyinyi wengine hata mcheze na ulimi, watu wana time na nyie. Mfano kama yule Mungu anisamehe.
Ndani.
Huyo Chama. Jana sikafunga goli mbili.
Kafunga mbili.
Kwani watu wana time naye. Wanasimulia na Dube. Unajua bwana nyota, watu hawajajua. Unajua kila siku nikifundisha mambo ya kiroho naambia mambo ya nyota. Nyota kitu kibaya sana. Sasa nyota ya Dube ni nyota ambayo ni kali sana na Aziz Ki. Sasa Aziz Ki nyota yake ni kali mpaka imekutana na mwenzake mwanamke aliyemuoa. Naye ana nyota zimekuwa hizi.
Kali. Mbili.
Hey. Mnakwambia acha tu.
Mchungaji bwana, kuna maneno yanayosambaa mtandaoni, kila mtu analaumu hayo maneno ambayo yanaendelea kuhusiana na kauli alizungumza Ahmed Ally. Maneno aliyotamka, baadhi ya timu anawaita inzi, wengine anawaita sio nyuki. Maneno hayo kwako wewe mchungaji, mchungaji kama msemaji wako Ahmed Ally, maneno anayozungumza ni vipi, yanaleta tija katika soka letu la Tanzania au wewe unazungumzaje?
Sikunogesha wale vijana wanajuana. Kwanza ale msemea tu anajuana naye. Huyo nani huyo anaitwa Zakazi. Wale si marafiki wanajuana tu. Sio alivyotoka pale anambia Zakazi kama umekasirika nisamee. Wala hawatumii nguvu. Kwani mfano wale wanatania sehemu unajua inabonyea. Sehemu zingine mbona watanii? Wanatania na sehemu ambayo anajua hii inabonyea na maisha yanaenda. Ni vitu vya kawaida sana.
Kwa upande wa Yanga wamekasirika kweli.
Yanga tunataka muendelezo. Ngoma ile Ulangedinda. Labda kwa upande wa Yanga ndio ingekuwa amefanyiwa, lakini kwa upande wa Azam kawaida tu.
Ni familia.
Ndio wao wao bana. Wala wao ni tofauti yote. Kuna watu wa kwanza kuwapigia. Ile ingekuwa swali ile kazungumza kiongozi wa Yanga. Alafu kaambia Azam. Mpaka leo pako hapatoshi hapo. Pako hapatoshi. Kwa kuna utofauti mkubwa sana hivyo vitu. Alafu kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaambie baadhi ya watu wa mpira kwamba sisi ligi yetu kuchaguliwa kwamba ni ya 4 kwa ubora barani Afrika, wale wana akili kuliko sisi. Kwa sababu wale ndio wanaopanga ratiba, afu ratiba tunaifuata wao. Yaani leo kuambia Simba ni ya 7 tukupanga sisi, wanapanga wao. Wao ndio wanaambia ligi yetu ni ya 4 kwa ubora barani. Sasa eti mtu yuko Bongo, kaka yuko Manzese kule anakunywa siu nini, anakwambia mbona ilingani na ligi yetu kuwa namba 4? Sasa wao na wewe na yule naye anajua. Hakuna ligi ambayo haina udhaifu duniani kote. Ligi zote zimelalamikiwa. Mimi kipindi fulani nilikuwa Egypt pale. Egypt pale walikuwa wanalalamikia mpaka ligi yao, wanachukua marefari kutoka Spain kuanzisha dabi kati ya Zamalek na National. Ina maana wa ligi wale waamini marefari wa pale. Kwa hakuna ligi duniani ambayo haina udhaifu. Ukiona hiyo ligi sasa. Ligi ili iwepo, lazima watu walalamike, wengine wasilalamike, ndio ligi. Ligi chezo tu walalamike, hiyo sasa hiyo sasa sio ligi hiyo. Hiyo sio ligi. Na hakuna marefari duniani ambao walalamikiwi. Mpaka tunaona mpaka England huko watu wanalalamikia. Eti huyu refari anaipenda sana Arsenal. Umeona bwana? Na tunaona wanapigwa na faini, wengine wanafungiwa, si vitu vya kawaida. Maana wale wanaochezesha ni binadamu, sio robot zile. Wanaita makosa ya kibinadamu, lazima wakosee. Sasa watu wamechukulia refari huyu bwana huyu, huyu bwana ingia huko achezeshe kama utaweza. Hata wewe ukichezesha itakuwa ni yale yale tu. Kwa hiyo kwa ujumla tuendelee kuwavumilia marefari wetu. Hata hivyo bodi ya ligi inafanya kazi kubwa sana. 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 Na waamuzi wa Tanzania wanafanya kazi kubwa sana. Mazingira wanayopitia, mazingira magumu sana.
Kwa hiyo
Mazingira ya ushawishi, mazingira ya kulazimishwa, fanya hivi, unajua tena Simba na Yanga. Fanya hivi, lakini wameweza kuchezesha kwa weledi. Mimi nawasifia sana waamuzi wa Tanzania. Sana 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 sana.
na kwa kilichotokea kwa
Mimi nisikilize sehemu nasema sana. Nawasifia sana waamuzi wa Tanzania. Wako vizuri. Kuna shinikizo.
Watu wa Simba wanashinikiza, watu wa Yanga wanashinikiza, watu wa Azam wanashinikiza. Sasa utakuwa mtu wewe.
Lakini mchungaji, lakini sio unalalamika kuhusiana ile dabi, mchungaji, sio unalalamika kuhusiana ile dabi ya mwisho ile.
Huko upande wa TFF nao wana maagizo yao. Bado hujanielewa ninachokwambia. Yule sasa makusudi, yani kuna mtu anafanya ile makusudi kaamua.
Ile makusudi.
Ile kaamua tu yeye mwenyewe. Kwani niliwaingiza tu yeye mwenyewe kaamua yeye kama yeye. Hana maagizo na yeye kaamua tu nifanye vile basi.
Basi kuna udhaifu tayari hapo.
Ndio hayo naomba mauzo ya binadamu. Hata mimi siku nikipa filimbi, mechi ya Simba na Yanga, kama nitaiua Yanga tu.
Acha bwana.
Sasa nitafanyeje sasa? Ndio kitu alichofanya siku ile nani?
Kayoko.
Kayoko.
Kayoko Yanga.
Kaona isiwe tabu bwana, timu yangu leo haifungwi. So naamua tu na lazima. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi, hakuna ligi ambayo haina madhaifu duniani. Hakuna marefari ambao ni perfect duniani, hapana. Marefari wote duniani wana matatizo. Ila wanachukua wenye angalau ndio wanawachezesha labda World Cup. Lakini wana makosa mengi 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 mengi. Kujua na makosa marefari wote duniani ndio waweza kaja nani AVR.
Lakini mechi ya juzi ya Simba dhidi ya Namungo, watu wamelalamika kwamba kwa nini mtu apewe kadi nyekundu afu baadaye anafutiwa.
Ndio anayokueleza. Ni binadamu wale watu. Ujue watu, ujue binadamu watajua. Mimi naweza kaangalia ukuta ngajua ni mweupe. Mwingine akaja kwambia ukuta wa njano. Tumeangalia wote, mtu ambaye ukuta wa njano. Mkabishana kweli. Mbona mweupe huu, akamwambia huu wa njano. Yeye kaona kwamba huyu mtu kashikwa makalio sijui. Ndio mwenyewe alivyosema.
Ndio nimesema.
Lakini sisi hatujaona ameshikwa.
Kwa hiyo ile ni Simba yule.
Ndio nakueleza sana, nakueleza hivi. Hakuna refari ambaye hana madhaifu. Ukisema fukuza utafukuza marefari wote. Kwa sababu nao ni binadamu. Ila ni kuvumiliana.
Kwa nini mmefurahi wana Simba baada ya kupangiwa ile timu mtakayokutana nayo katika michuano ya kutafuta tiketi ya kwenda nusu finali kombe la shirikisho? Kwa nini mmefurahi?
Kwanza historia. Simba alicheza na Libya Tripoli away. Libya Tripoli ikiwa imekamilika kila kitu. Wachezaji wa bilioni 4 3 3 wamejaa mle. Sasa nikwambie katika timu ambazo barani Afrika zimesajili na Libya Tripoli. Na malengo ya Libya Tripoli wanataka ile nchi yao iwe salama. Kwa hiyo wanataka ligi yao iwe bora. Isajili. Yaani sasa wameingia M4, wameingia mazima kwenye ligi klabu bingwa. Ile timu itatisha sana mwaka kesho. Wakasajili wachezaji ambao ni wa kimataifa ili ligi yao iwe bora. Sio umeelewa mpaka hapo? Bahati mbaya sasa wakutana na timu Simba ambayo inataka kufanya vizuri ikiwa na kocha mpya na wachezaji 14 wapya. Simba akaenda kule, mwalimu akatumia falsafa ya kuweza kuzuia. Akazuia akafanikiwa. Mpaka dakika 90 akawa hajafungwa. Dar es Salaam hapa akaja akaokota goli 3.
Goli tatu.
Simba akapita. Sio unaelewa? Kwa katika kipindi ambacho Simba amewagaragaza Waarabu ni mwaka huu. Alafu na historia nyingine imeandikwa. Ndio kwa mara ya kwanza Simba tokea iumbwa ndio imemfunga Mwarabu ndani ya dakika 90. Yaani kwenye mpira ndani ya dakika 90 away. Simba mwaka huu ndo kafanya hivyo. Hiyo ni historia. Pili, kaika historia nyingine katika kundi lake kila timu aliyokutana nayo kascore goli. Mpaka anakuja kuongoza kundi. Vyote hivyo ndio Simba kaifanya, hajawahi kufanya hivyo vitu. Ndio maana ndio ile sifa watu wanakupa, wanakuambiaje, mwalimu wa Simba ni katika walimu wanaojua kuzuia, ni walimu wa Simba. Wanazuia mpaka wanajifunga wenyewe. Kwa hiyo ndio maana kwamba yule Mwarabu kule kule kwao Simba kuna anaweza kashinda au katoa sare. Ndio wamemfukuza kocha jana.
Wow.
Wamepima kwa uwezo wa Simba hatuwezi kwenda nao. Lakini kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club ubingwa tu uko wazi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa angalia hiyo nusu kaka. Nusu anakutana na Zamalek. Zamalek mwenyewe anajua nikikutana na mziki wa Simba sitoki. Wewe nikwambie historia hujajua. Tembo kama walipita miaka 60 hapa, wakija kurudi tena wanapita hapa hapa. Maji.
Hawasahau.
Hawasahau. Maji kama amekupitaga hapa miaka 70. Mvua ikinyesha kubwa lazima itapita hapo hapo. Si unaelewa mpaka hapo? Simba amekutoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi wa Afrika. Kwa hiyo na hii hata wao wanajua kwamba tukikutana na Simba kwa heri ndugu. Wanajua. Mechi ngumu sasa nikueleze kwamba hujajua. Mechi ngumu mimi nikwambia Zamalek na wale. Mechi ngumu hii ya nani hawa jamaa tunakutana nao.
Ni masi.
Hiyo ndio mechi ngumu sasa. Yaani ukicompare Zamalek na hao. Kwanza wanatangia na kihoro. Kama Simba miaka ile tutoa hii je? Kwa Simba tunaona finali hii. Kwa sababu kwa picha haraka haraka Simba tunaiona anaweza kacheza na Berkane.
Haji.
Finali.
Simba hiyo na
Mimi nitaondoka hapa, mimi nitaondoka na hapa kwenda na safari, ndio safari mtaona kwa mara ya kwanza nimeenda Egypt.
wanakuombea huko huko.
Na kwa mara ya kwanza nitaenda Egypt. Kwa sababu kuna wafadhili wameniambia bwana, kama Simba itaenda finali Egypt lazima uende. Kwa hiyo tuna wasiwasi Simba finali itaanzia kule, sisi tukija hapa tunamalizia, tunajipanga kwa ajili ya kugombea ubingwa. Siku tutajazana uwanjani na utaratibu nilikuwa naomba viongozi wa Simba wangefanya utaratibu huu hapa. Kwa sababu mambo inabidi muandae mapema. Unajua mechi mbili tu. Ni game mbili tu na finali. Waandae utaratibu mapema. Umeona bana? Watu wa maombi, watu wa dua. Kwa sababu tulianza nao siku wawepo uwanjani.
Hawepo.
Wawepo, yani mapema yani. Kama mechi inapigwa saa 10, sisi saa 5 tuko pale.
Wewe uongoze hapo wewe. Sasa inabidi wewe uongoze jopo hilo.
Ndio maana yake ndio nakueleza sasa hiyo. Kwa sababu ndio siku tunacho, yani kombe hatukosi kwa mara ya pili. Sio kama ile 93. Safari kombe hatukosi kwa njia yoyote ile.
Kombe la Afrika.
La Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika.
Amlikosi.
Kwa njia yoyote. Sasa maandalizi inabidi yaanze mapema. Unajua watu kama maandalizi, unajua kuna watu wana tabia kuona hapa. Habari kuna kule, yani ajue 2040 itakuja na 2025 kule aone. Sisi tunaona mbali. Wewe mfimi chizi kuambia Simba bingwa. Niliona.